Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kualika tena siku ya leo katika tafakari yetu ya neno la Mungu. Ndugu zangu, kuna mtu mmoja alienda kwa daktari kwa sababu alikuwa na huzuni na uzito mkubwa sana moyoni mwake. Kwa hiyo alimweleza daktari kwamba ninajisikia nina mzigo mzito sana wa maisha na siwezi kumwambia mtu yeyote na wala sijawahi kumwambia mtu yeyote, lakini daima nimekuwa ninaishi kwa kujifanya kwamba niko sawa, lakini kwa kweli siko sawa. Ninaomba msaada wako daktari. Daktari alimtazama akamwambia, unajua nina ushauri mmoja, hebu anza na huu. Akamwambia, kwenye huu mji wetu kuna mchekeshaji maarufu sana ambaye ana uwezo wa kuwafanya watu wafurahi. Wewe nenda hudhuria show yake, umtazame. Ninaamini utacheka, utafurahi, na hakika huo mzigo mzito moyoni mwako utaona umeondoka, utapona kabisa. Yule mtu aliangalia chini kwa huzuni sana, alafu akamwambia daktari, samahani daktari, kwa kweli mimi ndiye huyo mchekeshaji, mimi ndiye huyo mchekeshaji. Ndugu zangu wapendwa, hali hii ni ya watu wengi sana. Watu wengi huenda tuko katika hali kama hiyo, huenda tunavaa sura za furaha kwa nje, lakini kwa kweli kwa ndani tumebeba uchungu, tuna maumivu, tumechoka. Ndio maana Yesu katika Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 32 anazungumza, anasema, nanyi mtaufahamu ukweli na huo ukweli utawaweka huru. Ndugu zangu wapendwa, ni ukweli pekee ambao unaweza kukuponya, sio kujifanya. Kujifanya hakuwezi kukakusaidia. Ndio maana Mtakatifu Agustino alizungumza akasema, ukweli ni kama simba, huna haja ya kuulinda, uache tu, unajilinda wenyewe. Unajua, ukweli haubadiliki kulingana na hisia zetu. Ukweli haubadiliki kulingana na mazingira yetu. Tunaweza tukaukwepa ukweli kwa muda, lakini hatuwezi kuushinda hata siku moja, hata siku moja. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kuponywa ni kukubali ukweli wa hali zetu, kwa maana ni hapo tu ndipo neema ya Mungu inaweza sasa kufanya kazi ndani yetu. Sasa mara nyingi sana wengi hatupendi kukabiliana na ukweli kuhusu sisi wenyewe. Tunapenda labda kuangazia mapungufu ya wengine, lakini inapofika kwenye udhaifu wetu sisi, kwenye ukweli kuhusu sisi wenyewe, mara nyingi sana tunakwepa kukiri udhaifu wetu, na wakati mwingine hata tunakana udhaifu wetu, na hata wakati mwingine tunajificha nyuma ya pazia la wema. Sasa tukumbuke jambo moja kwamba ukweli unaweza kuwa mchungu mwanzoni, lakini ndio njia pekee ya kupata uhuru wa kweli, ndio njia pekee ya kupata uponyaji wa kweli. Ni kweli kwamba Yesu alisema ukweli utatuweka huru, lakini tunapaswa tuwe tayari kwanza kuukubali huo ukweli kwa unyenyekevu. Lazima tuwe tayari. Katika waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 6 tunaambiwa kwamba Mungu anawapinga wenye kiburi, lakini anawapa neema walio wanyenyekevu. Neema ya Mungu iko tayari kabisa kutubadilisha, lakini lazima kwanza tukubali mambo manne muhimu sana kuhusu sisi wenyewe. Lazima tuyakubali. Tusipokubali ukweli huu kuhusu sisi wenyewe, tutashindwa. Ukweli wa kwanza ni kwamba you are broken, we are broken. Hakuna mtu aliyekamilika. Kila mmoja wetu ana mapungufu, kila mmoja wetu ana majeraha. Dunia yenyewe imeharibika. Mahusiano leo yana changamoto, uchumi una changamoto, familia zina changamoto, malezi yana changamoto, ndoa zina changamoto, maisha kwa ujumla yana changamoto. Kwa hiyo hakuna kilichokamilika, hakuna kilichokamilika. Sasa ukamilifu huo umepotea, umepotea kwa sababu labda ya dhambi tulizofanya sisi wenyewe au tunazofanya, lakini pia kwa sababu ya dhambi zilizofanywa dhidi yetu, lakini na changamoto tu za maisha. Sasa kukubali kuwa hatuko sawa sio dalili ya udhaifu, bali ni hatua ya kwanza kabisa ya kupona. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ni muhimu tukubali kwamba siri tulizonazo zinatufanya tuwe wagonjwa. Siri ulizonazo zinakufanya kuwa mgonjwa. Ndugu zangu, watu wengi sana leo tunateseka kwa sababu tumebeba mizigo mizito na maumivu yasiyoelezeka.
Sasa kati ya mzigo mkubwa sana tunaobeba ni bila kujua sisi wenyewe ni zile siri tulizobeba moyoni mwetu. Ni siri tulizobeba moyoni mwetu. Mfalme Daudi katika Zaburi ile ya 32 mstari wa 3 na wa 4 anakiri wazi, anasema nilipokataa kukiri dhambi yangu, mwili wangu ulikonda, nguvu zangu zilikauka kama maji katika joto la kiangazi. Alipokataa kukiri dhambi zake. Sasa ninaomba unielewe vizuri. Sisemi uanze kutoa siri zako huko na huko, hapana. Lakini ninachosema au ninachotaka uone ni hiki kwamba siri zinafanya moyo wako kuwa mzito. Siri zinafanya roho yako kuwa dhaifu. Kila kitu unachoficha kitaendelea kukutesa. Sasa njia pekee ya kupona ni kuwa mkweli na Mungu na hata wengine ambao wanaweza kukusaidia. Kwa wale wa Katoliki, sakramenti ya upatanisho ni kila kitu. Pale tunatua mizigo yote, pale unatoka mtu mpya, unatoka mwepesi kabisa. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, kubali mapungufu yako. Unajua huwezi kupona kitu ambacho hujakiri. Mithali sura ya 28 mstari wa 13 inasema, mtu asiyefunua dhambi zake hatapata mafanikio, bali yeye azikirie na kuziacha atapata rehema. Usifanye dhambi zako kuwa sehemu ya utambulisho wako, hapana, bali zikubali na uombe msaada wa Mungu kuzishinda. Mungu yuko tayari kabisa kusamehe, yupo tayari kukupa mwanzo mpya. Lakini kumbuka, ni lazima kwanza ufungue moyo wako, ni lazima ufungue moyo wako kwa uaminifu. Na jambo la mwisho ni kukubali kwamba kiburi na hofu vinakufanya ushindwe kusonga mbele. Unakwama, vinakukwamisha. Kiburi kinatufanya tusikubali makosa yetu. Alafu hofu inatufanya tusiache ile hali mbaya tunayoishi ndani yake. Tusiache zile hali mbaya tunazoishi ndani yake. Unajua, kama vile Adam na Eva walivyojificha kutoka kwa Mungu baada ya dhambi, wengi wetu leo tunajificha pia kwa sababu ya aibu. Tunajificha kwa sababu ya uoga wa kuhukumiwa. Lakini Mungu hataki tujifiche. Anataka tuje kwake tena tukiwa wa kweli kabisa, bila kujifanya kwa kitu chochote. Kumbuka, kiburi huwa kinasema hivi. Kinasema sitaki mtu yeyote ajue kwamba ninapambana na hii hali. Na wakati huo huo, hofu inakwambia hivi, wengine wakijua wataonaje? Wengine watanionaje nikisema ukweli? Sasa kumbuka ukweli huu daima, ukumbuke ukweli huu kwamba kitu tunachoficha hakimaanishi kwamba hakipo. Kila mmoja wetu ana kitu anapambana nacho. Sasa badala ya kujificha, hebu chagua kuishi katika ukweli. Chagua kuishi katika ukweli. Utaona jinsi Mungu anavyokupa uhuru. Utaona jinsi Mungu anavyokupa uponyaji. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama channel hii ya AMKA ULE au video hii na hujawahi kusubscribe, hujawahi kuwa member wetu, ninaomba usubscribe kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapotuma tafakari nyingine uweze kupata, uwe wa kwanza kupata. Lakini pia ukipata tafakari hii, naomba pia uwe mmojawapo wa watu ambao wanashiriki kwenye kazi hii ya uinjilishaji. Naomba sambaza ujumbe huo, tuma kwa ndugu jamaa na marafiki, forward kwa watu wengi, share kwa watu wengi, ili nao waweze kupata ujumbe kama huu. Nina video nyingi sana, naomba upite kwenye channel hiyo ya AMKA ULE, unaweza kuzitazama na ukajifunza mambo mengi. Mungu awatunze.